Oya, naomba kupita bwana. Oya, wewe subiri, subiri basi, oya, subiri kwanza kwenda kupita umati wa habari.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba, hatujamaliza, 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 hatujamaliza. Wana Simba, wana Simba, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Asanteni sana wana Simba, na tunasema ya kwamba hatujamaliza dhidi ya Nyasa Big Bullets, licha ya kwamba tuliwapelekea pumzi ya moto nyumbani kwao tukamnywa mbili, lakini tunasema ya kwamba hatujamaliza. Tunaenda kumaliza shughuli Benjamin Mkapa tarehe 18 saa 10 kamili jioni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Wanasimba wa Mabibo, tumekuja hii leo kuwatembelea. Tulipata maoni kadhaa, wanasimba wakituita tuje hapa kwa ajili ya kuja kufanya hamasa, kwa ajili ya kuja kuwaona, kuwasalimia, lakini kubwa kabisa kuja kutambuana kwa kujali maslahi ya kila mwanasimba, na kama ndivyo kauli mbiu yetu ilivyo, popote ulipo tupo, nguvu moja. Tukasema hii leo wacha tuje Mabibo, wacha tuje tuungane na wanasimba wenzetu, tusherehekee Simba yetu kuelekea Jumapili yetu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba mna shughuli nyingi, mmebanwa na biashara, muda ni wenu ni mdogo, tukasema isiwe tabu, hapo hapo mlipo wacha tuwaletee tiketi, tuwauzie hapo hapo, ununue tiketi yako. Jumapili ukiamka ni sala moja tu, kuoga, kuvaa jezi yako mpya, kukutana Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii leo mambo yasiwe mengi, tumekuja kufurahia, tumekuja kuishangilia timu yetu, na ndio maana tumekuja na kigoma chetu cha asili tuje tufurahie hapa. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani, tumewaletea tiketi hapa hapa soko la Mabibo, nunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana wana Simba.
Wana Simba tu hapatoki Yanga hapa.
Hapo Mabibo sokoni. Sisi tumewaletea burudani wana Simba. Tunawaambia wanunue tiketi, tumewaletea tiketi, tumewaletea.
Na mtazamaji wa Spotika Online TV, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa mchana huu na kuelekea jioni hii ambapo ofisa huyo ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali alikuwa katika ziara ile ya hamasa ambapo alizunguka maeneo mbalimbali, ziara ikiwa imeanzia kule Magomeni jijini Dar es Salaam na kuzunguka mpaka soko la Mabibo ambapo shangwe lilikuwa jingi kwa wadau mbalimbali hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kumuona kiongozi wao, lakini pia kuona michakato mbalimbali ikifanyika kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Jumapili. Nikukumbushe tu Simba siku ya Jumapili watakuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa mkondo wa pili ama mchezo wa marejeano ama wa marudiano unaweza ukauita hivyo, wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo watakuwa wakimenyana na Nyasa Big Bullets katika mchezo huo wa marejeano. Simba kuelekea katika mchezo huu itakuwa na faida ama ina faida ya kuwa na mabao mawili ama ile faida ya kuwa na mabao mawili ya kuongoza wakishinda kule ugenini katika ardhi ya Malawi kwenye uwanja wa taifa wa Bingu siku ya Jumamosi iliyopita. Hivyo itakuwa inaitafuta nafasi ya kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Kama Simba wataweza kupata matokeo yoyote ya ushindi katika mchezo huo ama sare, bila shaka watakuwa na fuzu kuelekea hatua inayofuata ama hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo watakuwa wanasubiri mshindi kati ya Red Arrows ya Zambia na De Agosto ya kule nchini Angola. Hivyo vibe lilikuwa ni kubwa siku hii ya leo, na bila shaka utakuwa umeenjoy mfululizo wa matukio haya ambayo tunaendelea kukuletea. Endelea kusubscribe katika channel yetu, lakini kama bado haujawa mwanafamilia, kuna alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe, basi unaweza ukaibonyeza ili kuwa mwanafamilia yetu. Endelea kushare content zetu, una nafasi ya kutuandikia pia kwa mlengo wa maboresho, nini ambacho unadhani tunapaswa kukifanya kupitia comments hapo chini. Lakini pia una nafasi ya kuendelea kupata taarifa mpya kila ambapo zitakuwa zinakujia kupitia alama ya kengele ama kuturn all notification on hapo. Mpaka wakati mwingine, hii ni Spotika Online TV.